Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaghsilu al-maniyya thumma yakhruju ila as-salati fi dhalika ath-thawb wa ana anzuru ila athari al-ghasli. Muttafaqun alayhi. Wa limuslimin laqad kuntu afrukuhu min thawbi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam farkan fayusalli fihi. Wa fi lafdhin lahu laqad kuntu ahukkuhu yabisan bidhufuri min thawbihi. Aisha hiya binti Abi Bakr ni Siddiqi. Huyu ni binti katika mabinti wa Abu Bakr ni Siddiqi. Huyu ni mdogo kuliko Asma binti Abi Bakr. Dada yake mkubwa ni Asma binti Abi Bakr. Yeye ni Aisha binti Abi Bakr ni Siddiqi radhiallahu anha. Tazawajaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ana habari ndefu, lakini kikubwa cha kuelezea, huyu alikuwa ni faqiha fi dini, alikuwa ni mwanamke mwenye ilmu kubwa sana, mpaka baadhi ya wanaume walikuwa wakienda soma na kuchukua ilmu kwake yeye Aisha radhiallahu ta'ala anha. Lakini achana na hilo, yeye katika ruwati, aktharu ruwati hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni miongoni mwa wapokezi wa hadithi nyingi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimtoa Abu Huraira, ukimtoa Abdullah bin Umar, anakuja Aisha binti Abi Bakar ni Siddiq. Amepokea hadithi nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa alikuwa na ilmu, alikuwa na kichwa kizuri sana katika kuzingatia. Qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, yaghsilu maniya, alikuwa akiyaosha manii, akiyaosha kwenye nguo yake manii. Thumma yakhruju ila sala, kisha utoka kwenda kuswali, fi dhalika thawbi, katika nguo hiyo hiyo iliyokuwa na manii. Wa ana andhuru ila athari alghasli, Aisha asema na mimi nikiangalia ile athari ya osho, ile sehemu aliyoiosha Mtume, naona athari yake kwamba pana jibato hilo la maji maji. Tumeelewana eh? Nilikuwa nikiona ile athari imebakia, maana anaosha hapo hapo anaenda zake kuswali katika nguo hiyo hiyo. Muttafaqun alayhi, hadithi hii amepokea Bukhari na Muslim. Wali Muslimin, na imekuja katika riwaya ya Muslim peke yake, laqad kuntu afrukuhu min thawbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam farkan. Anasema Aisha kwamba mimi nilikuwa nikisugua katika ile nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikisugua sana, fayusalli fihi, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda swali, anasugua tu ile athari ya manii pale. Tumeelewana eh? Anasugua mpaka yanaondoka ondoka ile ule ukokokoko wa manii, alafu Mtume anaenda kuswali ile ile, iwe ameosha au hakuosha. Sio, tumeelewana eh? Iwe ameosha au hakuosha, kama ilivyokuwa maarufu kwamba manii yanapoingia yanajenga sura fulani ya mgando wa kitu. Kwa hiyo unaona kama kuna ukoko fulani. Kwa hiyo yeye asema mimi nilikuwa nasugua sana, kisha Mtume mkimaliza hivyo anakwenda swalia ile nguo yake vile vile. Hii katika riwaya ambayo imekuja ya Muslim peke yake, hakushirikiana na Bukhari. Wa fi lafdhi lahu, katika lafdhi nyingine yeye Muslim peke yake, laqad kuntu ahukuhu yabisan.
Aisha anasema nilikuwa mimi nikikwangua, sijui ni Kiswahili sahihi hiki, nilikuwa nikikwangua mimi hali ya kuwa yamekauka yale manii kwenye nguo. Ahukuhu bidhufuri, nikikwangua hali ya kuwa yamekauka na kwa kucha zangu, yani kwangua kabisa. Min thawbihi, katika nguo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaghsilu almaniya, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiosha manii. Thumma yakhruju ila salati fi dhalika thawbi, kisha akitoka kwenda swali na nguo hiyo hiyo. Wa ana andhuru ila athari alghasli, na mimi nikiangalia athari ya yale aliyoyaosha. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii amepokea Bukhari na Muslim. Katika lafdhi ya Bukhari na Muslim imekuja kwa lafdhi hii. Walimuslimi, katika riwaya ya Muslim peke yake, laqad kuntu afrukuhum min thawbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam farka, mimi nilikuwa nikisugua mno katika nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayusalli fihi, na yeye Mtume aswali katika nguo hiyo, aswali akiwa katika nguo hiyo. Wa fi lafdhi lahu, katika lafdhi nyingine ya Muslim peke yake pia Aisha anasema laqad kuntu ahukuhu yabisan bidhufuri, nilikuwa nikikwangua hali ya kuwa yamekauka yale manii na yakwangua kwa kucha zangu, min thawbihi, katika nguo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana? Zaama al-Bazzar anna haditha Aisha radhiyallahu ta'ala anha alladhi akhrajahu Shaykhan. Imamu Bazzar anasema kwamba hadithi ya Aisha ambao wameipokea na kuitoa Bukhari na Muslim, hii vile vile imekuwa ni sosi ya fatwa ya Suleiman ibn Yasar. Walam yasma min Aisha, na yeye Suleiman ibn Yasar hakusikia hadithi hii kutoka kwa Aisha. Wasabaqa al-Bazzar ila hadha al-qawl ash-Shafi'i fi al-Umm, na imetangulia kwamba Bazzari ameiegemeza kauli hii kwa Shafi'i katika kitabu chake ambacho kinaitwa Al-Umm, hikayatan an ghairihi, kwamba imepokelewa kutoka kwa Shafi. Ni maneno mengi ambayo yameelezwa hapa na wanazuoni, lakini la kujiuliza kwamba kwa nini mlango huu umewekwa kwenye najisi au hadithi hii imewekwa katika babu izalatu najasa? Ni kwa sababu wanazuoni wametofautiana kuhusu manii. Wako wanaosema kama Al-Malikia wa riwayati Ahmad, tumeelewana na Abu Hanifa Al-Hanafia pia wanaona kwamba manii ni najisi, wanaona kwamba manii ni najisi, lakini jumhuri wameenda kwamba manii sio najisi kwa ushahidi wa hadithi hii na nyinginezo, kwa sababu ingelikuwa ni najisi basi Aisha asingekwangua kwa kucha zake bila kuosha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda swali katika nguo ile ile. Lakini baadhi wameenda mbali zaidi katika kuzungumzia kwamba manii sio najisi, kwa sababu itakapohukumiwa kwamba manii ni najisi, maana itakuwa kuna mgongano kati ya hadithi hii au hadithi fatwa hizi na aya. Allah tabaraka wa taala anasema falyanzuril insanu mimma khuliq khuliqa mimma in dafiq yakhruju min baini sulbi wat-taraib. Angalie mwanadamu kwa kitu gani ameumbwa. Ameumbwa kwa manii yenye kuchupa na kuruka. Yakhruju min baini sulbi wat-taraib, manii ambayo yanatengenezwa katika mgongo wa mwanamume na mishipa ya mitulinga ya mwanamke, ambayo yanapokutana ndiyo hutengeneza kiumbe katika tumbo.
Kwa hiyo kama ingelihukumiwa kama wanavyosema baadhi ya Hanafia wa Malikia kwamba ni najis, maana yake itapelekea kwamba mwanadamu naye pia ni najisi, si ndivyo eh? Kwa sababu wanadamu wameumbwa kwa manii, lakini mwanadamu ni tahir, mwanadamu ni tahara, sio najisi. Na imechukuliwa vile vile kwamba katika kauli raji kwamba manii sio najisi, ni uchafu kama uchafu mwingine, mtu anaosha na hana najisi yoyote ambayo imemkumba. Wallahu a'lam. Tunapata faida gani katika hadithi hii? Anna almaniya najas, kwa baadhi ya aqwali kwamba manii ni najis. Thaniyan, wa anna tabiati najasati tukhalifu najasatu bauli, lakini tabia ya unajisi wa manii unatofautiana na unajisi wa mkojo. Tumeelewana? Ni kama ile alkufru duna alkufri, ni najisi lakini si najisi kama ilivyokuwa mkojo. Tumeelewana? Ule uchafu ulivyo ndio wanaichukulia kwamba kuoshwa, kusafishwa, lakini si kwamba ni najisi kama ilivyokuwa na najisi ya mkojo. Haijafikia hivyo, kwa sababu ukifanya hivyo maana yake ushamfanya mwanadamu mwenyewe pia ni najisi. Wa annahu la budda min ghaslihi bilma in kana rutaba au ratban, na ni lazima kuyaosha manii kwa maji yakiwa yako mabichi mabichi. Yakiwa mabichi mabichi utaosha kwa maji ili kuondoa uchafu. Yakiwa yamekauka waweza kukwangua tu kama alivyofanya nani? Aisha, kwa sababu si najisi kama ilivyokuwa mkojo kwamba yakiwa kwenye nguo, nguo yako haitofaa kuswalia, sio hivyo. Rabian, wa annahu yakfi fihi alfarq in kana yabisa, itatosha kuyakwangua yakiwa yamekauka manii. Yakiwa maji maji utaosha, yakiwa yamekauka utakwangua na utakwenda swalia, nguo yako haina najisi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo hii ni kauli ambayo ya wengi ya ulama kwamba najisi sio, kwamba manii sio najisi, kama tulivyoona katika hadithi hii ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha.